Wananchi wakazi wa kata ya Olerieni, Mogaduru na Oloipiri wilayani Ngorongoro mkoani Arusha wameiomba serikali kuongeza nguvu ya usimamizi wa mradi wa chuo cha ualimu Ngorongoro unaogharimu zaidi ya bilioni 2 na milioni 200 baada ya mradi huo kushindwa kumalizika kwa wakati huku ukisimama kwa muda mrefu pasi na sababu za msingi. Katika ziara ya kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Arusha ya kukagua miradi ya kimaendeleo kama utekelezaji wa ilani ya chama hicho, ikashuhudiwa baadhi ya vifaa vya ujenzi vya mradi huo vilivyotelekezwa kwenye majani na usimamizi duni wa mradi unaosababisha kusuasua kwa mradi na kufifiisha matumaini ya wakazi wa Ngorongoro ya kupata elimu.
Tunashukuru kwa huu mradi mzuri, lakini mradi bado una upungufu kidogo, haujakamilika. Kwa hiyo serikali wasikae mbali na mradi mpaka mradi utakapokamilika.
Kwa hiyo naiomba chama pamoja na serikali yangu tuwe karibu na mradi, lakini pia tuwe washirikishwaji wazuri kuanzia ngazi zote, vijiji mpaka hata na wilaya, ili kila mtu aweze kujua kinachoendelea kulingana na hela ambayo Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan anaitoa kwa ajili ya kuikomboa Tanzania.
Hadi sasa jengo la utawala limefikia asilimia 56, nyumba ya mkuu wa chuo asilimia 92, nyumba ya wakufunzi asilimia 92, maktaba na kompyuta asilimia 67, bloku ya madarasa asilimia 87.5, bweni la wasichana asilimia 60, bweni la wavulana asilimia 41, na wastani kwa majengo yote ni asilimia 70.8.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Arusha, Zelote Steven, akaitaka serikali ya mkoa na wilaya ya Ngorongoro kuungana kwa pamoja na kutafuta suluhisho la kudumu katika mradi huu.
Viongozi mlioko hapa, endendeni nayo mkayatafakari, halafu mje muingize katika vitendo, mtaona eneo hili litabadilika. Lakini likiwa linatizamishwa kwa mtu mmoja au kuachiwa mtu mmoja au wawili, sasa hawa wawili hatujui wanaelewana, wanakwenda pamoja. Naamini hapa patakuwa sio kama Mahame. Maana yake tulipokuja wakati fulani hapa palikuwa pamechangamka. Leo hii unaona kama palisha hamwa, imekuwa sasa ni kama pagale wanaitaga huko Mbeya huko. Watu kwamue, ili hata kile kinachoweza kuokolewa sasa hapa kiokolewe haraka na kifanye kazi.
Naye mkuu wa mkoa wa Arusha John Mongella amekiri kutokea kwa mapungufu katika mradi huo na kuagiza timu ya ufuatiliaji wa karibu ili kutatua changamoto zilizopo katika mradi.
Kama inavyoonekana, tumefika hapa mara kadhaa na tumetoa maelekezo, na kuna wakati kasi ilikuwa nzuri, lakini sasa hivi nikiri kwamba kuna mapungufu na sisi tunawajibika nayo na tutayafanyia kazi kwa haraka sana.
Tunatumia nguvu kubwa sana hata kusimamia miradi, kwa sababu mtu mwingine inawezekana uwezo wake ndio umefikia hapo. Kwa hiyo mnatumia nguvu kubwa sana. Kwa hiyo kikubwa na cha zaidi ni kuendelea kutuletea wataalamu ambao ni competent, ambao wanaweza wakatusaidia kwenye maeneo yetu. Tunaamini inaweza ikasaidia zaidi.
Inafahamika kwamba chama ndicho kinachonadi sera ya kuongoza dola kutoka kwa wananchi na huiacha dola hiyo kwa serikali wanayoiamini. Swali ni je, baadhi ya viongozi wa serikali wanaokwamisha miradi ya maendeleo kwa wananchi ni chuki kwa wananchi hao au kukihujumu chama au uongozi hafifu na duni kutoka kwao? Wala hatujui. Apollo Benjamin, Daily News Digital, Ngorongoro, Arusha.